Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question.
Good evening. Good lunch. Good food. Yeah, it all depend unatuwatch ukifanya nini ama ukiwa wapi. Najua kuna fana hapa saidi wameamuka, sisi tuliamuka mapema, bado ni kung'ang'ana. Tunang'ang'ana muhanga tuone kama tutaweza kushinda hii vita, na tunajua tutaweza kushinda kwa sababu kila mtu hapa anaelewa what is happening. Yes, my fans, ni wakati wa kuwapa updates pahali penye mnasikia tuko kwa makelele ni kwa sababu tuko nje ya hoteli. Kuna fan mmoja kutoka TZ anaitwa Madam Amina. May God bless you so much. Umeweza ukatwita na ukasema utatusurprise na karant. Tumekula by the way, sahii tunakunywa soda na wakati tumeongea na Amina akatuambia atatupatia loan. By the way, hey, mimi sijui nitasema nini. Sijui kama Amina utakuja usalimie watu kwa kamera. Amina.
Amekataa.
Hataki, umekataa.
Alisema na na ufusi asitaka umuoneshane kwa kamera.
Yeah. So guys, tukiendelea hivyo ni vile amefurahisha mpaka Apostle. Apostle unaona anaongea kabla hata nimwambie akuje aongee, si ndio? Ni vile amefurahishwa na Amina kwa sababu Amina ni wa TZ na ametuambia ametupea loan na to make sure tumemrudishia before tutoke hapa. Na tukasema ni sawa kwa sababu haja yetu ni kuona vijana wangu wamekuwa sawa, kuona vijana wako fiti, na ameweza kutusupport because tuliingia live siku mbili, tukaingia juzi na jana jioni pia nilikuwa live, na vile niliweza kuingia hatukumanage kupata pesa yote, tulipata 100,000. So yeye ametuletea, imagine pesa ya TZ. Hiyo pesa kwanza mtu mwenye amehesabu ni DCI Frederick. Atawaambia venye amechoka kuihesabu. 1 2 2 3 1 2. Na ofisa anajua kushika pesa. Unajua nilikuwa naona anafanya hivi. Hata nikastuka. Anyway guys, nilikuwa tu nataka niwaambie ya kwamba Mungu ni mwema kwa sababu Amina amekubali kutupea na akatuambia amechukua pesa ya mzae wake, na mzae wake anakuanga sijui amesema ako Uganda. Akasema vile ameweza, walikuwa nataka kujenga, akasema kwanza atupatie, hata mzae hajamwambia, na ndio maana amesema nisiseme majina yake bili. Akasema nikampromise, nikamwambia before tutoke hiyo pesa utakutafutia na itaweza kupatikana, tuka make an agreement kwa sababu haja yetu na haja yake pia ni kuona wale vijana wako fiti, si ni sawa? So guys, without wasting time, wacha niweze kuintroduce my guest waweze kuwasalimia pia, ndio at least tuweze pia kuombea Amina na tumwambie asante sana kwa kutupa 270,000 pesa ya Kenya.
Tanzania. Oh, Kenya.
Wewe unaongea nini? Unajua ni pesa ngapi hiyo wewe?
Ya Tanzania. Hiyo ni mita.
Hebu fanya hesabu.
Hiyo ni mita.
Mimi hata nimehesabu mpaka nikaona Freddy amechoka mpaka nikasema haidhuru. Amina, si ukuja tu usalimie watu.
Anakataa.
Sawa tu. 270,000 times 20. 5 million 400. Hiyo ndio amekuja nayo ikiwa kwa briefcase. Sijaamini guys. Pesa ya huku TZ. Anyway, thank you so much Amina. Nataka kila mtu kwa comment, nataka nione God bless Amina, God bless Amina, God bless Amina, God bless Amina, God bless Amina. Yeah, so guys, mambo iko namna hiyo, tunashukuru sana. Saa hii tuko na pesa yote. Sasa kutoka hapa nikikaribisha guest wangu Apostle atatupeleka mbele ya Mungu, atatuonyesha njia tutafaa tufanye nini kutumia hizo pesa. Amina amesema lazima atufuate mpaka a make sure amejionea nini, mpaka a make sure oh, kuna kitu inaanguka hapa anyway. Yeah, mpaka a make sure ameona ni kweli hiyo pesa ambayo ametoa imefanya ile kazi angetaka iweze kufanya. So guys, despite sisi kupata hiyo pesa, remember bado hatujaweza kusaidika, hatujaweza kupata hata pesa ya nyumba yenye tulipata, tulilipa for 3 days. Pesa ya leo hatujui tunalipa aje. Sisi tunakuita tu, tunakulilia our fans. Remember us, support tu, namba ni hiyo iko kwa screen. Hiyo ya TZ, tuma something that you have. Hiyo yangu ya Safaricom yenye mnajua guys, Support hapo mpaka tumalize hii mission because we believe tutaweza kumaliza mission. Na saa hii nikiwa nimesimama hapa, I want also to tell you guys, wale vijana, Chambe, Mama Jane, huyu Jane ambaye ni Meli na Elvis tumewafungia kwa room, na kuna kiatika amesema atawaangalia hapo hivyo kisikia duru, kwa sababu saa hii wamelala. Unajua kuna pahali inafika wanalala sana, wanaamuka ndio wanasubua. Saa hii wako sawa, wamelala. So tukamwambia kwanza before tumalize hii video utuangalilie, si ndio? So guys, tuna hope na pia tunaomba tusikosee Amina. Mimi nitaomba tu guys, kwa sababu ametupromise na akatuambia hiyo pesa ametupea tumrudishie before tutoke hapa. Ningeomba tu Mungu atusaidie hiyo pesa tusikose kumrudishia. Naomba tu kama uko hapo uko na kaso, support, support, support. Ukipata tutampatia kwa sababu amefanya kitu ya dhamana sana. Naomba tu niweze kupatia guest wangu waweze kuwasalimia. Asante sana. Thank you so much. I think today tutaanzia na Apostle alafu tumalizie na Mr. Frederick. Thank you so much for giving me that opportunity. Asante. Apostle.
Yes.
Hii Amina amekufurahisha leo.
Amenifurahisha.
Eh?
Unajua nimekuwa nikikunywa kahawa leo nakunywa soda.
Yes, uko namna gani Apostle?
Nasikia mzuri na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake.
Thank you so much. Asante sana. Mpaka ametubaia soda, we.
Amenibaia soda.
Au ushamaliza yako? Amina anasema upewe ingine.
Sitaki ingine.
Eh?
Sitaki ingine. Itasahau ile kazi imenilete huku.
Amenunua mpaka hii, amesema mkunywe hapo.
By the way, hii amesema kumaliza ni yeye alikuwa anakunywa hiyo.
Tukunywe.
Kasema tumalizie ama ni mpya?
Hiyo ni mpya.
Oh, hii ni mpya eh.
Hii ni mpya hii.
Yeah, yake ni kama the same.
Yake ndio ile pale.
Ameenda wapi? Ameenda choo?
Ameenda lu.
Oh, sawa. Takuja.
So guys, wacha nianze na kushukuru kwa vile mlituonesha upendo siku ya jana na vile mlisimama na sisi na vile mlivyosikia hii sauti, maana kwamba najua si wote wanaweza sikia sauti na wafanye venye mlifanya, na ule upendo mlituonesha jana, mlionesha Senior Dave, mlionesha pale vijana hata kama wajielewi.
Asante.
Najua kwamba huu upendo si vijana mlionesha, mlionesha Mungu mwenyewe, naye Mungu atawarudishia. Pia nashukuru kwa sababu ya Amina. Amina, acha niseme ni asante kwa sababu ya yale makuu umetuonesha. Umekuja hapa, umetununulia chakula, umetununulia soda, twasema ni asante. Na pia waziri, tuambie utatuletea matunda, tunasema ni asante. Mungu akubariki sana wherever you are, maana Mungu ni mwema kila wakati. Kusema ukweli, Tanzania hata kama kuna uovu mwingi, kuna watu wako na roho safi.
We. Wako na roho safi kweli.
Kuna watu wako na roho safi. So
Ametupigia simu na akasema lazima tupatane leo.
lazima tupatane leo. So Senior Dave, mimi nitaanza na maombi kama kawaida yangu, na pia maana nimeshukuru mafanzi wale ambao wanatutazama, na kutoka hapo tutaleta neno kidogo. Na neno isiwachokeshe. Mimi napenda kuhubiri.
Yeah, true, true, true.
Si unajua hiyo ndio nini yangu sasa.
Yeah.
Hiyo ndio nini yangu na
Na pia ningeomba kabla maybe utupeleke mbele ya Mungu, wacha Frederick pia aweze kusalimia watu ndio tuende mbele ya Mungu tukiwa kimoja kweli.
yes. Tukio kimoja. Yeah.
Asante sana. Mr. Frederick, mambo namna gani?
Yes, sir. Mambo iko swari.
Nimeona mpaka umesweti mikono juu ya kuhesabu hii pesa ya huko.
Hey, wewe pia kuhesabu 5 million.
5 million is not a joke wewe. Na hujaishika.
Eh? 5 million.
Wala ingekuwa ni ya Kenya tumeomoka bro.
Eh?
Hii ingekuwa ni Kenya uko na kaplot na umejenga.
5 million 400 shillings.
And 60. And 40, ni 40 ama? Nimeona ngapi? Nime multiply.
So,
400. It's not a joke.
kuhesabu bila machine.
Imagine.
Eh? Hadi nikamiss kufanya kazi kwa bank. Nikasikia kufanya kazi kwa bank.
I love it. I love it.
Yeah. So
Lakini we ulisomea UDCI.
mimi nimesomea vitu mingi na bado nataka kusomea vitu mingi bado.
Eh? Na agriculture. Eh?
In fact napanga
Uliamua kukua mkulima na kukua DCI officer. Ulikataa kusomea accountant.
na kuna ingine nataka kusomea bado.
Eh.
Eh. Masomo ni mingi.
Eh.
Wajua ukiwa na hii, in case of anything you can fall anywhere.
Yes.
So huwezi kuwa na stress.
Ni kweli, ni kweli. True, true.
Hii kitu ni kama gambling.
Yeah, true.
Fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya ile ingine.
Yaani unafaa, ninasikiaga mtu kama Ruto ako na degree ngapi?
Kuna ingine nataka kuregister by
Ruto ako na degree ngapi? Hebu ni search kwanza. Our president. How many degrees do Ruto have?
Babu Owino ndiye ako na mingi.
Na Wajackoyah.
Degrees Ruto have.
Hawajakoya eh.
Na Wajackoyah. But mimi sitatafuta hizo mingi.
Acha tuone. Ako na Bachelor of Science, Master of Science, Doctor of Philosophy, PhD. Kona degree tatu.
So ndio nakwambia by January kuna ingine nataka kufanya tena online.
Ni kweli.
Nataka kuregister hiyo, nataka nifanyange tu online classes. Napenda masomo. So nataka nikuwe hivi in case of anything naweza fall anywhere.
Ni kweli.
And I hope utanisaidia hata kulipa hiyo fee. Si ndio?
Yes, true.
Unajua nikirudi pale, nikienda pale sasa nitakuwa student.
That's true.
So bado utanisaidia kulipa fee hata posho hapo. Si ndio? Anyway, oh,
I will just help you.
Soma, masomo ni ya maana.
msomo ni ya maana.
Lakini yenye unasomea ina relate na security na ama ni improvement ya agriculture?
Hiyo ingine ni tofauti na hizo zote mbili. Hiyo sasa ni ingine.
Aya. Okay.
Yeah.
Hata mi nataka kwenda kusomea mambo na communication na ODCI. Although najua hapo utanipata.
No, hapo iko sawa. Hapo iko sawa.
Yes.
So wacha nichukue hii nafasi niweze kushukuru Mungu, manake wakati tunaenda tunaona kama
Criminology.
Tunashinda.
tumepoteza yote, ndio anatupea yote. Na wajua sijawahi fikiria ama sijawahi amini ya kwamba kuna watu wana exist kama huyu madamu hapa. Madamu, kwa nini unakataa kamera?
Amina. Mungu akubariki.
Oh, alituambia yule sisi yake anaitwa Rita.
Imagine mtu analeta pesa na amezileta na briefcase.
So unajua wakati alikuwa amepiga simu nilikuwa naona tu ni huyo mtu tu anakupeleleza kichwa. Nasema wacha tuone, tusinini, wajua watu sio nini, watu tofauti. But it means a lot to us.
It was true, true, true.
So mimi nataka kusema asante sana na Mungu akubariki. Najua Mungu already amekubariki. Wacha Mungu akubariki tena.
Akuinue.
Akubariki tena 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 tena. And hapa pia sisi tunataka kusema hatungetaka kukudisappoint. Tutajaribu yetu yote tuweze kukurudishia hiyo pesa vile tulikuwa tumeandikishana pale, na kila kitu itakuwa sawa. Tuko salama na bado tukiwa hapa bado tu changamoto ni haziishangi.
Ni kweli.
So hatuwezi kaa bila changamoto. So tukienda hivyo naona mambo at least naona kama kila kitu inafanya nini? Inaendelea kuwa sawa. Saa zingine inaenda, unajua ni kama zigzag. Kuna ile wakati inaenda straight, lakini wakati mwingine unakuta imeingia chini kabisa na inapanda. Unaona?
Na umesaini?
Nimesign.
Mumesaini? Ametuambia kabla tutoke hapa tumrudishie.
Hiyo tunaacha huku.
Yeah. Hivyo ndo amesema.
Nimesign.
Because naona anasema tujaribu sana bwanake asikuja akajua hii maneno. Ndio maana amekataa tutaja majina yake yote mbili.
Hiyo.
Ndio amesema bwanake ni sumu.
Yeah.
In case ajue anaweza atafukuzwa.
Unaona?
But Mungu atatusaidia tutaweza kuzipata, si ndio?
Watanzania ni watu wanakuanga roho safi sana.
Wow. Nasikia zilikuwa za kubai.
Alafu anakusalimia hivi. Mara ngapi mtu amewahi kusalimia akiwa ameshika nini?
Alafu watu wa TZ nimeona ni warembo sana. Yaani, okay, pastor, kusema watu ni warembo ni makosa?
Serious. Ati nimeona ni
Guys,
Wewe unaona urembo wewe?
warefu sana.
kusema watu ni warembo ni makosa sure? Kwani kusema watu ni warembo ni vibaya?
Ah, hiyo utaambia Freddy, utaambia msi mimi.
Wewe unajua hata naweza sikia, sio vibaya.
Hajakwambia, anaongea, anasema nini?
Tunasema ni warembo, ni warembo, watu wa TZ mko warembo. Na kama wewe ni wa TZ, just know you are cute.
Ni kweli.
Wewe ni muhandsome, wewe ni mcute. Na nyinyi ni watu wakarimu, ni watu wapenda watu. Pastor, kwani umemaanisha kusema ni warembo na maanisha nini?
Hapana, si hivyo, mimi hata tutoke kwa hiyo topic.
Okay.
Sitaki kompyuta.
Oh.
Lakini ingekuwa ni poa kama ungeichangia.
Hapana.
Kwa sababu wakati unachangia na urembo inaonyesha ni watu ambao tumefurahishwa na wao. Wako ni warembo, ni wakarimu, ni wapenda watu. Ni kweli? Ama ni aje Mr.
Anapenda watu.
Hiyo ni ukweli kabisa, hiyo ni ukweli kabisa.
DCI? Yes.
Naona madam ana smile hapo.
Una smile. I think pastor anakuwa zaidi juu yake. Na wakati alipata Chief Karumanzera venye alikuwa na chocha. Saa hii hataki. Ati mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnakurana eh? Lakini saa hii hataki tuseme ni warembo. Is that a mistake, guys? Let me see on the comment section.
Unajua, wacha nikuseme kitu kimoja. Wakati nilikuwa pale, nilikuwa katika picha, tulikuwa katika picha. So nilikuwa mtu mwingine.
Hapo uko sasa
Lakini sasa hivi niko normal, sasa hizi changia kama hiyo.
Hapana, unaona hii kitu
Taarifu mawazo yangu.
Lakini ni watu warembo.
kulingana na ile kitu nani anasema, it will depend with your interpretation.
Yeah.
Vile uta interpret hiyo kitu and your definition vile utafanya nini.
Yeah, true, true.
So mimi
Lakini wacha nikwambie, unaona kama hapa Kaloleni hapa. Kaloleni hapa ni nini? Hapa Kariakoo. Majini ni wengi sana. Majini ni wengi, niliona majini ni wengi sana.
Yes.
So utaanza kusema ni warembo uende kukutana na jini pale. Si mnajua watu wa TZ Kaloleni vile kuna kuanga.
Okay, unajua I think hujaelewa.
Si mnajua?
I think we pastor, unajua nilisema hakuna mtu hawezi akapuuza mwingine. Pastor, kuna wakati inafikaga ananiambia wewe shut up, nisikize. Kuna wakati pia mtoto si anaambiaga mzae, anamwambia iko hivi.
Ni ukweli kabisa.
na usiignore maneno ya mtoto
Na usiignore.
Siwezi ignore.
kila siku ati wewe ulizaliwa jana, ni nini unaweza niambia wewe?
Unanielewa? So inamaanisha wakati unasema urembo pastor, hatujamaanisha the vice versa ile ingine.
Ai.
Ile ya kuspread love.
Oh.
Na hata nipate wa kuspread love huko siwezi chukia kuacha katoto.
Oh. Unajua mimi nakuogopa sana siri.
Ama unaweza chukia bro.
Eh? Ah, when permission is granted.
Si ndio?
Eh?
Si, hata leo ni siku ya kupanda miti.
Wewe.
Leo ni Labor Day. Ama leo ni nini wewe?
Hii sijui.
Kwani Labor Day ni siku ya kupanda miti?
Leo ni siku gani?
No, Labor Day ni siku ya kupanda miti.
Ni siku gani?
Eh?
Leo ni siku gani? Angalia hapo.
Labor Days ni kupumzika.
Kwani umesahau na kaunti yenu man?
Labor Days ni kupumzika.
Ya huku. Huku kwenye tu kwa mama mnaongelea Kenya.
Tunaongelea Kenya.
Yote Kenya. Unajua sisi ni wa Kenya.
Wacha tuongelee ya huku. Sisi ni wa huku.
Sawa sawa.
Unaona?
Okay, anyway, tuendelee. I think Apostle atafanya nianze kuambiwa niko na mdomo kubwa.
Accept kila kitu.
Ni kweli. That's true. We have to talk.
Accept. Najua the same same person mwenye anakwambia mdomo yako ni kubwa, kuna siku atakwambia mdomo yako ni kadogo.
Ni kadogo. Wewe mulika mulika huyu Amina. Wacha tumumulike kidogo. Mulika mulika chini. Ndio ni poa tumumulike kwa saa hii. Najua watu wanaweza kuja tukiwaambia ni Amina tulipea, alafu wanauliza ni aje Amina atatusamehea hapo. Joshua, hii kazi haitakangi mchezo.
Hajajua.
Unanielewa?
Eh?
Mambo inakujaga inageuka baadaye. Watu wanaanza kuuliza nani huyo mwenye aliwakopea pesa? Kwani hamkumuona? Lakini wakiwa wamemuona unajua itakuwa best. Ama ni aje?
Kweli kabisa.
Yes. Sawa.
Wow.
Na nimeona akikupoint.
Nipatie hiyo. Thank you.
Yes.
Yeah. Thank you so much.
All the time.
It was just a by the way.
Yeah.
Yes.
Kwa mnaletea mameza mabovu yapeleke wapi? Na hili hapa chukueni. Senge uma kweli. Chukueni na hili. Senge kweli.
Tuendelee Apostle. Unaona Mr. Frederick amemaliza. Amemalizia.
Chukueni na hizo basi.
Mambo iko namna hiyo.
Weke nadhani mimi nakuogopa. Kamwambie mama.
Yes.
Yes. Peleke mbele ya Mungu. Kwani umestuka?
Sijashtuka mimi. Shida ni mwenda wazimu ama vipi?
Au ni mwenda wazimu, hatuwezi kaa tumwangalie.
Yeah, so tunaomba na Mungu atende mambo mema na Mungu atukuzwe.
Na hivi nimewapa pia. Wewe vitu vyenu. Senge uma kweli, unaona mimi mshamba.
Amina, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Jehova, you are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote na mwenye uwezo wote. Tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako, rehema zako na neema zako, my dear Father. Umetuonekania Bwana mabwana, umetupa amani, umetupa rehema, umetupa kibali na umetupa ushindi. Mungu wa mbinguni na Mungu wa Israeli na Mungu mwenye nguvu zote, my dear Father. Tunakutukuza, nasema ni azana mfalme wa falme, kwamba Yesu kashukishe uwepo wako, neema yako mahali hapa. Mungu naomba ukatutakaze kwa damu yako Yesu Kristo. Ndio mwingi pale msalabani, mfalme wa falme. Hiyo damu inanena msamaha wa dhambi, inanena wokovu, inanena uzima, inanena uponyaji, inanena Bwana mabwana kuwekwa huru in the mighty name of Jesus. Naomba Bwana mabwana utume malaika wako na Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza Jehova. Na sio sababu unatuambia kwamba sitawacha kama mayatima, tawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho wa kweli atakapokuja atawafunulia mambo yote yaliyopita, mambo yaliyomo na mambo yajayo Jehova. Wacha Roho wa Mungu akatufunulie yote Bwana mabwana. Roho wa Mungu akatusaidie, akatuonekanie, akatupatie hekima, akatupatie akili, atupatie ulinzi wa kutosha Jehova. Nataka Bwana Yesu umetafini Bwana mabwana, katika programu ya siku ya leo tutakuinua, tutakutukuza kwa moyo nasi Jehova, baliko na tutazama Jehova, wainue kutoka kiwango kwenda kiwango kingine. Neema ya Mungu ashuke ndani yao, chochote ambacho wanahitaji mwana wa Mungu aliye hai. Watakapokuwa kikuomba Bwana mabwana, Mungu kawasikie. Mtumishi wako Bwana mabwana Solomoni alipokujengea nyumba aliweza kuomba akasema, wote wataka kuomba wakielekeza mikono katika ile nyumba yako Jehova, ukawasikie. Nami Jehova nasema kwamba wote wale ambao wanatutazama Mungu wa majeshi, Mungu atakapokuwa akikuomba Jehova Baba ukawasikie na ukawatendee, my dear Father. Sasa kama mfalme wa falme, natakasa environment hii, nakamata mkuu wa anga wa Elia hii, namweka chini ya miguu yetu, nafunja ufalme wote wa giza, malo ya kisilani, malo ya vita, naifunja na isalambatisha mara 770, mfalme wa falme. Mungu nena pamoja nasi, utupe amani, utupe kibali, utupe neema tukiwa katika nchi ngeni ya wenyewe Jehova, tukaweze kukubalika na kukupokelewa katika jina kuu la Yesu. Baba, nikishukuru kwa sababu ya Amina, mbariki na umuonekanie na umuinue kiwango kingine cha juu katika jina kuu la Yesu tuombe tukiamini, amina.
Amina.
Yeah, ninashukuru, asante sana guys. Wacha leo nikuje nikiwa opposite na matarajio yenu, maana leo mimi nimekuja kushukuru sababu Mungu ni mwaminifu. Sijui nishukuru nini. Nashukuru kwa sababu ninaona ushindi mbele yetu. Nashukuru kwa sababu ninaona baraka mbele zetu. Nashukuru kwa sababu ninaona kuinuliwa mbele yetu, kuinuliwa mbele yetu. Maana Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu, na Mungu ni mwema kwa wale ambao ni mwema. Daudi anasema kwamba Mungu ni mwema kwa Israeli, na tunajua kwamba Mungu ni mwema katika timu hii, maana tunaenda kupata ushindi siku ya leo. Hata mambo ibadilike, hata mambo ikae namna gani, tunashukuru Mungu. Na kitabu cha Zaburi 144, Daudi anasema kwamba nakushukuru Mungu. Ngoja nisome hiyo ndio nirudi mahali ambapo nataka tukapate neno. Anasema hivi, kitabu cha Psalms 144 ama Zaburi 44 inasema namna gani? Tusomee mahali pale. Zaburi 144 verse 1. Nataka ukasikize kwa makini. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi.
Verse 1.
Kuna
Zaburi 141.
142, 144 verse 1.
144 verse 1.
Yeah.
Na ahimidiwe Bwana,
Na ahimidiwe Bwana. Daudi anashukuru Mungu na anasema na ahimidiwe Bwana. Anaanza na kumuhimidi Bwana Mungu wake, maana aliona ile kazi Mungu amefanya kazi yake. Na Daudi anasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana. Haleluya. Yaani mtumishi wa Mungu anamuhimidi. Tunapoona Mungu akitenda matendo yake makubwa ama makuu ndani yetu, lazima tukuwe na wakati wa kushukuru. Maana kama kuna kitu wanadamu hawananga ni ile kushukuru ule Mungu. Hata Mungu akutendee kitu kidogo, hata akutendee kitu kikubwa, lazima tumshukuru. Maana Mungu anastahili sifa, kushukuriwa, kutukuzwa kila wakati. Inasema namna gani?
na ahimidiwe Bwana mwamba wangu,
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu. Yaani ahimidiwe Bwana ambaye ni mwamba wangu. Mwamba ni nguvu na uwezo.
anifundishaye mikono yangu vita.
Ehe, anifundishaye mikono yangu pita. Kwa hivyo Daudi mikono yake ilifundishwa vita na Mungu mwenyewe. Mungu katika kitabu, maandiko yananiambia kwamba Mungu ni jemedali wa vita. Mungu ni jemedali wa vita. Na ukitaka kujua ukweli kama Mungu ni jemedali wa vita, utaulizia mtu ambaye anaitwa Farao. Farao anajua, ako na hakika, aliweka saini ya kwamba Mungu ni jemedali wa vita. Maana Farao alisimama kitako apigane na Mungu.
Na akajua kwamba Mungu hawezi akashindwa. Maandiko yananiambia kwamba Farao, Mungu akafanya miujiza 10. Mungu akafanya miujiza 10 kupitia kwa mkono wa Musa. Na baada ya Farao alipoona kwamba hiyo haimtishii, akafanya moyo wake kuwa mgumu, akawafuatia. Biblia inaniambia kwamba wote majeshi ya Farao ilienda na maji. Hapo ndipo Farao akili kwamba akasema kweli Mungu ni jemedali wa vita. Haleluya. Na huyo Mungu ndiye anafundisha mikono yetu kupigana. Daudi anasema kwamba Mungu ananifundisha vidole vyangu kupigana. Kwa hivyo wale wote ambao Mungu anawapenda lazima wafundishe kupigana.
Kweli.
Na tayari saa hii maandiko yanatuambia kwamba vita vyetu si juu ya nyama na mwili. Kitambo wana wa Israeli walikuwa wanapigana na ngumi, nyama na mikuki, walikuwa wanapigana na mapanga, lakini saa hii vita vyetu si juu ya nyama na mwili. Na hizo vita vya hapo zamani za kuja kurutiwa. Unaona kwamba nchi zinaendelea kujiandaa na mabomu, zinaendelea kujiandaa na manuclear, zinaendelea kujiandaa na mabunduki ile kubwa kubwa, maana vita vinakuja vya Armageddon. Na hata saa hii we are in spiritual. Hata kama vita vyetu ni juu ya mapepo, lakini kuna vita zingine za mwili. Na Mungu anaingilia upande ule wake. Haleluya. Anasaidia majeshi yale yake, yale yanayomwamini, yale yanayomtegemea. Katika kitabu cha Waefeso, soma hiyo ndio turudi mahali nitakwambia mahali tutaenda kusoma leo. Waefeso 6.
Anifundishaye mikono yangu vita,
Anifundishaye mikono yangu vita,
vidole vyangu kupigana.
vidole vyangu kupigana.
Muhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu,
Ngome langu na mwokozi wangu. Yes, endelea.
ngao yangu niliyemkimbilia huwatishia watu wangu chini yangu.
Ngao yangu niliyemkimbilia. So tunamkimbilia Mungu na anatupatia nguvu na uwezo wa kupigana. Vita ni gani ambazo tunapigana siku ya leo? Na kitabu hizi vita vilionekana na Paulo wakati hezi zile, wakati ule. Na kitabu cha Efeso 6:10. Nataka uanzie mahali pale.
Efeso,
Ephesians 6:10. Kuna mambo kadha wa kadha Paulo anaandika. Kuna mambo kadha wa kadha Paulo anatufundisha.
kitabu ya Efeso,
Kwa Efeso iko na huko. Nikwambia nataka kujua kufungua Biblia kama template. Hapo mbele tu. Hapa hivi. Waefeso iko hapa. 6.
Wathesalonike,
Waefeso
Timotheo, Wakolosai
iko. Wafilipi hapo sasa unafika Waefeso. Waefeso 6:10 inasema namna gani? Hebu sikia vita vyetu ya
6:10. Enyi watoto wangu witini wazazi wenu.
6:10, Waefeso 6:10.
6:10.
Ya, pale katika kitabu
Tunasoma kitabu cha Efeso 6 verse 10.
10. Pale katika kitabu cha Zaburi 144 verse 1. Tumesikia kwamba Mungu ndiye anafundishanga mtumishi wake kupigana. Vita gani? Katika kitabu cha Efeso 6:10 inasema namna gani?
Hatimaye
Hatimaye mzidi kuwa hodari.
mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari. Hatimaye baada ya kufundishwa Pita, Mungu anatuambia kwamba basi nimewafundisha Pita kidogo polepole.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Maana Mungu ametufundisha vita kupigana, vita za kiroho. Anatuambia basi mzidi kuwa hodari. Haleluya. Kuna kujua vita na kuna siti kukua hodari. Unaona kwamba training kila siku kwenda siku nyingine. Mzidi kuwa hodari. Kwa sababu gani? Katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Tumeambiwa kwamba tukue ya inasema hivi, katika Bwana na katika uwezo wa Bwana.
Vaeni silaha zote
Tukue hodari katika uwezo wa Bwana, katika nguvu zake.
na
Yes.
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Nguvu zake, ya uwezo wa nguvu za Bwana. So vita hii ni vya Bwana. Tunapotazama vizuri, vita hizi ni vya Bwana na hizi vita ni vya kiroho. Na tunaambiwa namna gani? Paeni silaha. Paeni silaha.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Paeni silaha zote za Mungu muweze kuzipata, kuzipiga ila zote za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu Yaani ile vita tunaenda kupigana ama tunapigana si juu ya damu na nyama. Na kama ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tumeweka ile mabulldozer, maolepa ile inaitangwa suite hii kiparu, tungekuwa na viparu hapa tumezipanga tupigane. Lakini kuna vita zingine siko zaidi ya viparu, kuna vita vingine iko zaidi ya makombora ambazo ni za kiroho.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
ni juu ya wafalme wa giza hili,
juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu, hebu sikiza, juu ya wafalme wa giza hili kuna wafalme wengine, wacha wenye tunaona wenye wametawala saa hii. Kuna wafalme wa giza wenye wana control nchi, wenye huwa wana control watu. Kama watu hawajui, unakuta kwamba you are minded, imeingiliwa na umekontroliwa, unafanya kila ambacho upendi. Kuna wafalme wenye wametawala. Kila heli iko na mfalme wake, kila nchi iko na mfalme wake. Si wafalme hao ambao tunachangua na kula. Kuna wafalme wengine tuhitaji kuchangua na kula ndio wakalie viti, lakini wanaifuka kwa uovu, wanakalia. Kama sasa hivi tunasikia huko ni mavi ngumu tu anatajwa huko Zanzibar, lakini kuna wafalme wa uovu wale wameshikilia nafasi za uovu za kutenda watu maovu.
Ni kweli.
Yes. So nguvu zetu ni za kupigana na watu kama hao, wafalme wa giza. Na nini nyingine?
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili
juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
kuna majeshi, si una majeshi, si hawa Tanzania tuliona pale. Kuna majeshi wengine ambao hapo utakuta kwamba kuna wachawi, hapo utakuta kwamba kuna waganga, hapo utakuta kwamba kuna majini, hapo utakuta kwamba kuna viumbe ajabu ajabu. Na zile zote zinapikana, maana ziko katika ufalme wa uovu. Na sisi ambao tunataja jina la Yesu, lazima tukue kinyume na hizo maroho. Biblia inasema ya kwamba vujeni, haribu, bomoeni, ng'oa, angusha, katakata, choma, fire, moto, achilia. Maana hizo ndio power tumepewa. Yesu alituachia power. Alipoenda mbinguni anasema kwamba ile uwezo aliokuwa nao kuachia wanyama alituachia sisi wanadamu.
Ni kweli, ni kweli.
Anasema kwamba mtakanyanga nge na mkanyange nyoka, na hakuna ufalme wote wa adui utawadhuru. Yesu. Endelea.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mupate kuweza kushindana siku za uovu. Sasa silaha ndio gani?
na mkiisha kuyatimiza yote
Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama.
kusimama.
Lazima musimame. Kusimama ni aje?
Basi simameni hali mumejifunga kweli
Simameni hali mumejifunga kweli.
viunoni,
Shetani ni muongo, hapendi ukweli.
na kuvaa diri ya haki kifuani,
Kuvaa diria haki kifuani, ile ni ngao,
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani.
na kufunga miguu ili tupeleke injili ya amani, injili ya amani.
Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani,
Sauti ya yote mkiitwaa ile ngao ya imani ile ile,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu.
kupitia hiyo mtazima mishale yote ya ule mwovu ibilisi Shetani.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Tena mtapokea chepeo ambayo ni ya wokovu
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga. Kuna chepeo, unasema chepeo ya nini?
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Mtaipokea chepeo ya wokovu ya kusema kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana,
na upanga wa Roho na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Ili neno la Mungu, shetani maandiko yanasema kwamba mkemeeni shetani naye atawakimbia.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Kwa sala zote. Sikiza, maana ndio ile ulikuwa unaniuliza kwa nini napenda kuomba. Nakumbuka juzi uliniambia kwamba uliomba tukafukuzwa, ulinitania hivyo. Kwa nini napenda kuomba? Tumeambiwa nini? Kwa sala zote, kwa sala zote muombe kila wakati. Kuomba kunanga ni nini? Ehe, endelea. Kwa sala zote,
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho,
kwa sala zote na maombi usali kila wakati katika Roho.
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote,
Mkikesha, mkikesha, mkikesha kwa jambo hili na kuombea watakatifu hao wanatutazama na hao wanatusikiliza.
pia na kwa ajili yangu mimi
Pia na kwa ajili yake mwenyewe.
nipewe usemi kwa kufumbua kichwa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, Ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Amen. Ya Paulo. Yesu. Amina. Paulo mwenyewe anajihesabu, anasema hata yeye aombewe ili anene neno ili la Mungu kwa ujasiri. Hii neno la Mungu alihitaji, si ndio?
Huyo ni Paulo aliandika.
Hii neno la Mungu alihitaji waonga.
Hata kuna wimbo moja anaimba, hata kuna hiyo goma ya Kikuyu inasemanga hivyo. Paulo andikire kanitha wa
Hata kwa maandiko najua iko. Kwa maandiko hiyo
Unasikia? Paulo andikire eh?
DJ.
Acha tusikie Ngaruiya Junior. Alikuwa amefungwa. Paulo alikuwa amefungwa kwa sababu ya kuongea ukweli.
iko hapa katika kitabu katika alikuwa Rumi kwa sababu ya kuongea ukweli. Katika kitabu cha hiyo ile wimbo alitoa katika kitabu cha Philip chapter 1 verse 15.
Yes.
Wengine wanahubiri habari ya za Kristo kwa sababu ya usuda na bitina. Anasema hivyo. Wengine kwa Kiswahili sasa vile aliandika. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na bitina. Hebu soma hiyo 15. Paulo, hiyo wimbo imetoka hapo.
Wafilipi
1
1 verse 14 or 15.
15, anzia 15.
Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na vitina,
Wengine wanahubiri habari ya Kristo kwa sababu ya usuda na fitina,
na wengine kwa nia njema.
na wengine kwa nia njema. Na hivyo hata iko hivyo kwa makanisa, kwa madhabahu, kwa umbili, na wengine kwa nia njema.
Hawa wanamhubiri kwa pendo,
Hawale wanaumumbili kwa pendo,
wakijua ya kuwa ni mwekewa ili nitetee Injili.
wakijua kwamba ni mwekewa ili atetee Injili,
Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina,
wala si kwa moyo mweupe,
wala si kwa moyo mweupe,
wakidhani kuongezeka dhiki za kufungwa kwangu.
wakidhani ya kwamba wataongezea dhiki ya kufungwa kwake. Paulo anasema hivi, yadhuru nini?
Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila
Lakini kwa njia zote, iwe ni kwa hila
au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
au iwe ni kwa ukweli, Kristo anafanya nini?
Na kwa hiyo nafurahia, naam, nami nitafurahi.
Na mtafurahia. Wimbo wake alitoa pale. So injili iko hivyo. Na injili lazima iendelee kuumbiliwa.
Injili lazima.
Na itaumbiliwa. Na ifanye nini? Itaumbiliwa. So katika kitabu cha Psalms, sababu naona muda umeenda, hapo ndipo kulikuwa na neno langu ambalo ningependa tushukuru sana, tuambie Mungu asante, maana Mungu ametupatia kufanikiwa, ametupatia uwezo, ametupatia neema hii na baraka hii. Tumenunuliwa vitu kama hii. Nasema namna gani? Zaburi mahali ambapo tulikuwa, ili tuweze kumaliza na Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwa mambo kama haya. Zaburi 138, 138 verse 1.
Zaburi 138 verse 1 inasema hivi: nitakushukuru kwa moyo wangu wote,
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote
mbele ya miungu nitakuimbia.
mbele ya miungu ya nchi hii tuko na nchi ambayo tumetoka. Tutashukuru Mungu mbele ya waganga, mbele ya wachawi tutashukuru Mungu, mbele ya majini zao tutashukuru Mungu.
Yes.
Yeah? Sikia vizuri sana. Nitashukuru kwa Mungu, nitashukuru kwa moyo wangu wote. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. So kuna kuimba zaburi sababu tumeanza kuona mwangaza. Kuna nuru gizani. Tanzania, Zanzibar kuna nuru gizani.
Maana tumeanza kuona nuru, Mungu ametenda. Huyo ni mtu ametoka mahali ametoka, amekuja ametuletea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutamlipa polepole, ametukopea.
Ametukopea. Lakini amesema tusitoke huku kama hatujalipa.
Haina shida, tutamlipa, Mungu atakuwa ameleta pesa. Hawa vijana wakuja wapone. Twende na wao, watuoneshe hiyo mahali hao wengine wako. At least mission ikuwe rahisi. Yeah, inasema namna gani? Endelea.
Nitasujudu nikilikubali hekalu lako takatifu.
Nitalisujudu, nitalisujudu. Yeah. Nikifanya namna gani? Nitalisujudu. Yaani atalisujudu. Daudi anasema kwamba hata muabudu Mungu, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Akielekea hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nguvu na uwezo wa Mkristo nimesema kwamba inatoka katika hekalu, katika madhabahu. Endelea.
Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako,
Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako
kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
umeikuza ahadi yako. Mungu alituahidi tukikuja huku tutashinda, tutatoka tukiwa wazima. Umenielewa? Alituahidi, alituahidi atalikuza ahadi zake, yaani amedhamini ahadi zake kuliko hata jina lake. Alituahidi ushindi, tutatoka na ushindi. Mahali kuna giza, yeye ndio nuru, yeye ndio mwangaza. Mahali kuna mashaka, yeye ndio tumaini. Yesu ndiye tumaini. Mahali kuna mashaka, Yesu ndiye tumaini. Roho wa Mungu anatufariji na anafungua njia. Anasema kwamba ako na njia, ako na njia 1000 za watakatifu. Sasa anafungulia watakatifu njia. Haleluya. Sawa, sikatai. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu muokoa nayo yote. Endelea. Nasema namna gani? So tunastahili tushukuru.
Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Yes.
Siku ile niliyokuita ulinitikia.
Siku ile niliyokuita uliniitikia. Ile siku uliniita, uliniitikia. Hata leo muite Mungu. Jana ulimuita na Mungu aliitika. Mungu anaitikanga. Hata leo ataitika. Hata kesho ataitika. Hata wewe mpendwa ambao unatutazama, Mungu ataitika. Mungu ataitika. Mungu atakuitika. Mungu na kuitika kwa Mungu. Unapomwita ukiamini, unapomwita ukimaanisha, unapomwita bila mashaka, unapomwita bila mashaka, Mungu anaitikanga. Na leo jifunze hii kupitia kwa hii section. Ukimwita Mungu ukiwa una mashaka, Mungu anaitikanga na anakujibu. Yes.
Siku ile niliyokuita uliniitika, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu.
Siku ile niliyekuita uliniitika na ukanifariji. My father, baba yetu ametufariji. Na hata yeye mpendwa, Mungu atakufariji. Sijui ni magani unapitia, sijui ni magumu kiasi gani, lakini siku ya leo chukua imani, inua imani yako juu. Yesu anasema kwamba mkiwa na imani ndogo kama chembe adali, mtaambia mguyu huu ng'oka uende baharini, mtaambia mlima huu ng'oka uende baharini, na mlima utatii. Na hata najua kwamba leo natangaza kupitia kwa imani yako na imani yangu, milima yote iliyokuwa mbele yako, iliyokuwa mbele yetu inaondoka na inaenda baharini in the mighty name of Jesus. Itaondoka. Vizuizi vyote, vifungo vyote, ufalme wote ulikuwa umesimama mbele zetu utaondoka kwa jina la Yesu. Nasema namna gani?
Siku ile niliyokuita uliniitika, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote watakapo yasikia maneno ya kinywa chako,
Bwana, Bwana, wafalme wote wa dunia washukuru.
naam, wataziba njia za Bwana.
Yes, naam, watasimba njia za Bwana, njia za Bwana. Kwa nini? Kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu.
Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu,
Ingawa Bwana yuko juu, uko juu mbinguni, anamuona wanyenyekevu.
naye amjua mwenye kujifuna tokea mbali.
Na anajua mwenye kujivuna yule jamaa ule wako yule. Huyu bulapu huyu. Atajua ajui. Yeah.
Nijapo kwenda kati ya shida utaniuzisha.
Unjapo kwenda kati ya shida, anasema Bwana utanihusisha.
Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu,
Utanyosha mkono wako wa hasira juu ya adui zangu,
na mkono wako wa kuume utaniokoa.
na mkono wa kuume wa Bwana utatuokoa.
Bwana Atanitimilizia mambo yangu.
Bwana atakuokoa mpendo unaotazama, unaonitazama.
E Bwana, fadhili zako ni za milele, uzisiache kazi za mikono yako.
Bwana atakuokoa. Yes. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee. Maana jua kwamba kuna kuinuliwa, kuna kurejeshewa, kuna kupiganiwa, kuna kuokolewa na kuna kukombolewa in the mighty name of Jesus. Yes.
Saburi 140 pia inasema hivi: E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya mioni mwao kila siku huondokeza vita.
Yeah.
Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila nchini ya midomo yao.
Yes, yeah. Yeah, Mungu anasema hivyo ni kupiganiwa.
E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu.
Kama nani? Kama nani? Mseme hapa tusikie. Kama nani sema hapa.
Kama Bravo na mavi ngumu, watashangaa hawajui.
Na mavi ngumu. Yeah.
We are coming for you.
Anajua juu.
We are coming for you.
Yes. Yeah.
Hata nimeona Bravo analia. Kuna video nimeona ametumia mdizi.
Ati bila Bwana lia.
Analia.
Serious.
Analia.
Hebu shika hii.
Anaanza kusema waganga walimdanganya.
Hebu lapo okoka.
Adanganywa mpaka auze kidini yake.
Okoka.
Okoka ujue Mungu.
Ukikosa kuokoka utauza hizo vitu zako.
Kuja ujue Mungu. Wow, I love this. Anyway, God is good all the time.
Yes. Yes.
Naona pia tunaendelea vizuri. Apostle.
Yes.
Najua Amina, thank you so much. Naona ni kama anasema time.
Acha tumwachilie.
Unataka kuondoka? Unaonaje?
Simwange.
Si ungoje tumalize hii alafu twende. Tukufikishe kwa barabara at least, si ndio? Sawa. Amekubali.
Amekubali.
Thank you so much for the fruits.
Unajua hii maji alikuwa anasikitisha.
Nikuweke Bazenga.
Wewe Candice.
Niwekee hiyo.
Itafanya Amina ashinde, mbona hutaki matunda?
Tutaki hiyo.
Sitaki kuchanganya
Soda.
Maybe amenunua juu yako.
hii matunda na hiyo ni.
Maybe.
Ngoja nimalize hii soda yangu uone.
Ama vile tunaona.
Ati Devi amenunua juu yako. Huyo mtu
Abarikiwe.
anajua,
Si ndio huyu?
ndio nasema kwa maana hayuko hapa sasa, wajua akiwa pale naongea ni kama ako mbali kiasi.
Usimwambie.
Yes, true.
Ndio nasema hii sio kitu, huyu hajatoa ile kitu ya, yani hii yenye ametufanyia hajafanya kwa ajili ya mtu yoyote hapa,
Juu ni kweli.
na tunakushukuru kwa hiyo, kwa hayo.
We love it. I think Apostle, sasa kutoka hapa ni ulisema hii pesa Fred iko wapi? Iko pale kwa briefcase.
Iko pale.
Oh, sawa, tuwekee vizuri. So umesema tuichukue tuende huko kwa hiyo room wako tuombee hapo.
Twende tuombee hapo.
Ehe.
Na kutoka hapo
Aya. Kumbe hata unajulikana huku. Amejua Amina.
watu wanajua Amina eh?
Unajulikana eh? Thank you so much. I wish hata ungekuwa wewe.
Amina.
Ameenda wapi?
Acha anakuja.
Ameenda huko chini.
Atakuja tu.
Anaendea nini kwa duka tena? Huyo malaya mahali.
Ni kama anataka kutubaia soda ingine.
Hapana, asinunue ingine. Taki soda ingine.
Tutakunywa Apostle lini?
Utakunywa.
Ai.
Sisema anunue chakula usiku.
Tutaweka ujue kesho pia utaishi njaa.
Hata ikifika jioni utaanza kusema ile soda niliacha iko wapi? Anyway, I think so guys, we have to continue with the mission. Mungu ametusaidia, Amina amefanya mambo. May God bless Amina. Naona ameendea soda ingine. We, amekuja na bili. Hizi tutakunywa ama tutaweka? Tutaweka tu, si ndio?
Ni ya kesho.
Yeah, asante sana.
Mimi sitakunywa kahawa tena hata msinipee.
Tutakuja soda. So guys, mambo iko namna hiyo. From here tunaenda pale kwa ile nyumba. Unajua mimi napenda guys, just to summarize. Unajua kuna mtu anasema maybe naongeaga sana, niko na mdomo mingi, but I have to summarize ndio wewe uelewe. Nilikuambia, unajua one thing Mr. Frederick, eh? Kuna fans wangu hapa ambaye amesoma akafika mpaka university. So are you getting? Na nataka unielewe, najua utanisikia eh? Shika, eka kwa mdomo. So guys, kwa nini mnasema niko na mdomo mingi? It is because wewe ni mtu ambaye umesoma mpaka ukafika university kuu. Sasa imagine kuna wewe uko, tuseme umesoma sana, wewe ni daktari pahali, wewe ni mtu anapika chakula mzuri. Sasa kuna huyu soso yako, your soso ulimwacha nyumbani ukaenda majuu. Are you getting?
Mimi lazima nimsummarizie ndio aweze kuelewa, kwa sababu kama nikuulizwa, naweza kuwa natoa video mbili ya Soso na yako, because Soso ni mtu ambaye haikuenda shule, ni fan wangu, lazima na summarize ndio anaelewa. Unajua kuna mtu alisikia nikisema sindano akaanza kusema huu mdomo kubwa, lakini akasahau Mr. Frederick, kuna ule Soso anataka kujua hao watu ni kuuliwa ama wamedungwa sindano.
Sindano ya Yesu.
Huyo Soso akishaona hivyo hata pressure inaweza panda. So lazima unamsummarize, unamuonyesha hivi, umeona ni sindano si kuuli. Unajua sisi wauaji na uliniambia hivyo, is that true? So sahi pia najaribu kuwasamalaisia nikiwaambia after hapa tunaenda wapi, ndio wakuwe ready, waweze kuelewa. We unajua unaweza fikiria kwa sababu umesoma. Now jiulize, yule mtu hajasoma si lazima atake kujua tunaenda wapi, ni nini inaendelea. So guys, that's the difference between Senior Dave channel and others channels. Mimi ni mtu nitakusamalaisia nikijua kuna ule soso ananiwatch pale nyumbani ambaye hawezi akaelewa ni nini itaendelea next, so I have to summarize for her to understand. Naomba tu mnielewange. Wakati unasema mdomo ni kubwa ni sawa, naelewa. Na pia najua soso hasemi mdomo yangu ni kubwa kwa sababu ameelewa. Ni sawa. So kama umeelewa, umesoma, ukajua, umejua kenye kinaenda, I have to summarize for soso. Is that true? So naomba tu guys, from here tunaenda wapi?
Amina, kuja salimia watu.
Tunaenda kuenda na pesa pale, tuombe na kila kitu itakuwa sawa. Is that true guys? Utasalimia watu Amina?
Yes,
Naona pia umechange mpaka sura. Umetoa dera.
Hapana, navaa dera, nabadilisha badilisha.
Kuja hapa utusalimie.
Habari, habari.
Utasalimia?
Nzuri.
Hautaki kuonekana hapa?
Muoneshane kidogo.
Hautaki.
Muoneshane kidogo watu wamuone.
Naona aibu.
Yaani umetubaia hii soda yote na hutaki kuonekana sura.
Hapana, hapana. Hapana.
Sawa basi.
Sawa.
Director, usimumulike kama hataki kuonekana, hakuna haja ya kuforce.
Kwa hiyo, wewe ndio mchungaji. Wewe ndio mchungaji.
Mchungaji ni huyu. This is a pastor, apostle, anaitwa Apostle Joshua.
Apostle Joshua. Nani msaidizi wake?
Sasa unauliza na unatujua ama unadhani ni mimi?
Mimi sijui script yote. Sijui vipengele vyote. Nataka nijue vipengele.
Yote nitakupatia saa hii, Biblia siko hapa.
Utajua, si wewe umepotea, hutaki kuonekana kwa kamera.
Hapana, mimi nina kazi kule kwingine leo naumwa, ndio maana nategea tegea.
Lakini tumeshukuru sana kwa hiyo pesa umetupea. Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Si ndio? Tunashukuru sana. Lakini umesema turudishe kabla. Kabla tutoke huko, sio? Sawa, hiyo nayo msha make ahadi.
Na wewe unapenda sana masiara.
Si msha make ahadi.
Eh, ni deni.
Ahadi ni de. Anyway, thank you so much. We appreciate. So Apostle, twende tuonyeshe Amina kwenye hao wengine wako, si ndio?
Twende.
So guys, baadaye. We love you. Peace out.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart